Ni takribani miezi 5 imekatika tangu kutokea kwa mauaji ya mfanyabiashara wa madini Mussa Khamisi ambaye anadaiwa kutolewa uhai wake na maafisa wa polisi mkoani Lindi ambao bado wanashikiliwa na jeshi la polisi huku kesi yao ikiendelea kuunguruma mahakamani mkoani Mtwara. Global TV imekuwa ikifuatilia kwa karibu tukio hili katika kila hatua, ambapo miezi 2 iliyopita tulizungumza na baba mzazi wa marehemu ambaye kilio chake kikubwa kilikuwa ni kupewa mwili wa mtoto wao ili wafanye mazishi huku sheria ikiendelea kufuata mkondo wake.
Mimi niko hapa nyumbani, sina hata senti 5. Mwili ule huja hapa, mabaki hayo wanaosema mabaki hayo walioyaona hao, maana waliamua kutupa kama takataka. Sasa mimi ninahitaji takataka yangu ile na vitu ambavyo vilifuatwa, kilichopelekea kifo chake yeye, ambavyo alifuatilia, walete navyo pamoja. Mpaka jana simu ambayo imenyang'anywa safari ya kwanza nimeiona kwenye WhatsApp, kuna mtu anaitumia, waje na gharama za mazishi zote wanazo wao, sio mimi.
Sasa leo Julai 11 mwaka 2022 tumezungumza tena na mama mzazi wa marehemu Mussa anayefahamika kwa jina la Hawa Ali ambaye ametoa kilio chake na malalamiko yake juu ya kutokabidhiwa mwili wa mtoto wao, huku akionyesha wazi kutokuwa na imani na polisi kuwa huenda mtoto wake hajafa, labda wamemficha mahali.
Ipo hivi, huku tulishafanya mpango wa kutafuta usafiri na usafiri ulipatikana, lengo tukachukua.
Eh, ndio.
Lakini hata hivyo tu majibu tuliokuja kupewa tunaambiwa kwamba nyinyi hamwezi kuja kuchukua mpaka ukamilike ushahidi. Na hivyo ushahidi ukamilike ushahidi gani? Na ina maana hii kesi kama itafikia miaka 3, mimi nizidi kuumia miaka yote mitatu hiyo. Yaani mimi naumia kweli, na mara nyingine nasema hivi, inawezekana labda huyu mtu labda pengine hajafa, wanakataza tu, kuna sehemu wamemweka. Yaani ile mimi wazo hilo linanikuta kwa sababu kila mnavyojitahidi, mbinu zozote zinazojitahidi, hakuna mnachokielewa. Kwa hiyo mna maana ndio mnapata majibu ya kwamba au huyu mtu hajafa, kuna sehemu wamemweka. Maana mnasema mimi inabidi nije nichukue mabaki yangu haya, lakini majibu unayopata kwamba ushahidi bado haujaeleweka, kwa maana hiyo mpaka ukamilike ushahidi. Sasa mpaka ukamilike ushahidi, na hii kesi mimi sielewi inaishia mwaka gani. Kama inaishia miaka 3 4 mbele, mimi nizidi kuumia tu kweli, nitaishi mimi duniani hapa? Kwa hiyo mimi nalalamika kipengele kama hicho, sina amani nacho. Mimi nilichokategemea kwamba hiyo kesi iendeshwe, lakini kama huyu mtu kweli kafa kweli, basi ilibidi hayo maiti yaje watu wazike, tushukuru Mungu, tuzidi kuangalia kesi inaendeshwaje. Sasa kila ninavyojitahidi niitishe mabaki hayo, kama kweli huyu mtu amekufa, naambiwa mpaka ushahidi ukamilike. Ushahidi mpaka lini unapotaka ukamilike? Basi mimi nalia sana, nalia na kipengele kama hicho, yaani kwamba sina amani hata kidogo. Inaonyesha kama mimi mwanangu huyu kwamba yani ndio katika makosa yote ya watu wote yeye ndio ameyabeba, na ndio maana wanamcheka namna hii. Mimi naumia sana, yaani mimi naumia kipengele kama hicho, naumia vibaya mno. Sheria kwa halali, yaani kwa jinsi ninavyoona mimi, ingekuwa kama sheria yenyewe kama ndio ninayo mimi, nilivyokaona mimi tarehe zile zile baada ya kupata taarifa tu kwamba huyu kweli mtu ameshakufa, wamemuua. Kilichokatakiwa maadamu ushahidi umetolewa, kwa sababu pale ushahidi ulishatolewa kwamba huyu mtu ameshauawa na ameenda kutupwa. Kwa hiyo pale ushahidi tayari ulishakamilika. Kwa hiyo pale kilichokatakiwa ni kuniletea mimi mabaki hayo, nimzike, nishukuru Mungu, nijue kama mwanangu ameshakufa. Lakini mpaka sasa hivi hii ninavyoona mimi, labda pengine huyu mtoto wamemficha sehemu. Kwa hiyo ndio hapo kipengele hicho ndio kinachonichanganya mimi, kwa sababu ingekuwa kama kuna mtu ambayo wenye kuniambia kabisa kwamba ni kweli, ni kweli, ni kweli, kama nimeona mimi ningekubali, lakini hapo tu upande mwingine naona kama uongo, labda pengine huyu mtu kuna sehemu wamemhifadhi, na kama ni kweli amekufa, basi mimi naomba maiti hayo yarudi, mimi waambie naumia. Yaani kama ikafikia mpaka mwezi wa 10 sijui wangapi, mimi sitakuwa mtu tena, kwa sababu mimi kila siku mtu wa mawazo tu, kila kwenye sio kwa maana. Ingekuwa kama kesi yenyewe inaruhusu kwenda, mimi ningekuwa nimeenda, mimi mwenyewe nilikuwa naenda kuongea, ila kwa sababu kesi yenyewe hairuhusu kwenda mimi.
Nikukumbushe tu mtazamaji wa Global TV Online kwamba baada ya kugundulika kuwa mfanyabiashara Mussa ameuawa na kifo chake kuhusishwa na maafisa kadhaa wa polisi mkoani Mtwara, Rais Samia Suluhu Hassan alitoa maagizo kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuunda timu ya kuchunguza mauaji hayo, ambapo uchunguzi ulikamilika na timu hiyo ikawasilisha ripoti mezani kwa Waziri Mkuu.
Mahali petu pazuri pa kuanzia. Kwa mujibu wa taarifa hizi, kadiri mlivyowasilisha, dalili hizo za umakini huo nimeanza kuziona kwenye taarifa. Taarifa hii imeeleza kila kitu bayana kabisa. Kwa niwashukuru sana. Na hayo ndio matarajio ya serikali yetu, kwamba mtumishi yoyote ndani ya serikali lazima awajibike kwa weledi, uaminifu na uadilifu mkubwa. Na tukishafanya hilo, shughuli za serikali katika kuwahudumia watu zitaenda vizuri sana. Nyie mtakuwa mfano, na ni mfano wa timu maalum zinazokwenda kuchunguza jambo na kupata taarifa sahihi. Na mimi nataka kusema kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ambaye aliniagiza kuunda timu, na mimi nikatekeleza kuunda timu ambayo niliwapata nyie ambao mmefanya kazi hii kwa weledi mkubwa. Inaonyesha kabisa kwamba tunathamini na kujali maisha ya watu, ambayo pia kiongozi wetu wa nchi aliguswa nayo, na tumetoa taarifa hii ili iweze kufanyiwa kazi, na kwamba yeyote atakayeguswa, aliyeguswa na hili, na kwamba anatakiwa kuchukuliwa hatua, hatakuwa hajaonewa, kwa sababu mmepita maeneo yote na kujiridhisha. Kwa mapendekezo yenu nimeyasikia na nitayapitia kwa kina zaidi ili niwezeshe kupeleka mrejesho kwa mkuu wa nchi ambaye alitoa agizo la kuunda hii timu. Anahitaji kuona matokeo yasiyomuonea mtu yoyote, lakini matokeo ambayo yatamwajibisha yeyote ambaye amehusika katika kuleta tafurani ndani ya nchi. Sasa matukio haya yameleta tafurani ndani ya nchi. Wakati wote tutakutana tena pamoja baada ya kuwa mimi nimejipitia maeneo yote na kufanya uchambuzi wa kina, na hasa hasa baada ya kuanza kutoa taarifa kwa mkuu wa nchi, maelekezo yake na maagizo yake, tutakuja kushirikiana pamoja katika kuyatekeleza.
Jitihada za kuendelea kutafuta uongozi wa mkoa wa Mtwara pamoja na kamanda wa polisi wa mkoa huo kwa ajili ya kutolea ufafanuzi zaidi suala hili zinaendelea, na kusihi tu endelea kukaa karibu na Global TV Online kwenye mitandao ya kijamii. Instagram ni Global TV Online, Twitter ni Global Habari. Lakini pia usiache kufuatilia website yetu globalpublishers.co.tz. Mimi naitwa Isri Mohamed.
Global TV Online ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua, pamoja na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa sehemu yoyote, au visa vya kusisimua, mikasa na matukio ya kijamii ya kuhuzunisha, bila kusahau matukio yasiyo ya kawaida. Unaweza kuturekodia video ya tukio kwa kutumia simu yako ya mkononi na kisha ukatutumia WhatsApp kupitia namba ya 0657693210, na huku zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yaliyokidhi sifa na vigezo vile vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi kwa simu namba 0657693210 ili ujinyakulie zawadi nono. Global TV Online, ulipo tupo.